Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri na Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Al Ahly wamekutana mara sita katika nyakati tofauti tofauti, ikiwamo mchezo wa African Football League na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia katika mara sita hizi ambazo wamekutana, mnyama Simba ameshinda mara mbili, Al Ahly ameshinda mara mbili, sare ikiwa ni michezo miwili, ambapo wote tunafahamu mara mchezo wa mwisho kucheza walicheza pale Cairo, Simba wakaweza kutoa sare ya goli 1-1, ukiwa ni mchezo wa African Football League. Kwa maana kwamba kwa lugha rahisi, basi kwa upande mwingine hakuna mbabe kati ya Simba na Al Ahly, lakini mnyama ana jambo lake kwa Mkapa, anataka kwenda kuandika historia ya kuweza kumvua ubingwa Al Ahly, kwa sababu Al Ahly ndiye klabu namba moja kwa ubora barani Afrika na ndio klabu ambayo kwa sasa inalitetea taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mnyama Simba anahitaji kwenda kumvua ubingwa Al Ahly. Kwa hiyo tunaona ni mechi ambayo itakuwa ni ya kuvutia sana, hususan mnyama Simba akiwa katika ufalme wake pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi lolote lile linaweza kutokea. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumnyoa Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa Tanzania katika michuano mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tunaomba ulike video yetu kama unaamini mnyama Simba na ucomment hapo katika comment section, mnyama Simba atakwenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha, mzee wa kuzicheza mechi hizi vizuri, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kinatarajia kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Fahamu mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza katika milingoti mitatu, basi fahamu atakwenda kuanza Ayubu Lakred. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 ni team captain Mohamed Hussein Tshabalala. Eneo la namba 4 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, lakini eneo la center back namba 5 atakwenda kusimama mchezaji Che Malone Fondoh. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Babacar Sarr. Winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Willy Essomba Onana. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma, miongoni mwa viungo ambao wana profile kubwa sana na atawasaidia sana Simba kutokana na uwezo wa kuzicheza mechi kubwa. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Kibu Dennis Kibu D Kibu Denga, miongoni mwa wachezaji ambao wanakupa energy ya kupresi na kushambulia vizuri. Kwa hiyo Kibu Dennis atakwenda kuanza eneo la namba 9. Namba 10 atakwenda kuanza Saido Ntibazonkiza. Eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza Mwamba Lusaka Clatous Chama. Watu wengi wanaombea Chama amke vizuri, awe katika ubora wake ambao kila mtu amezoea kuona. Kwa hiyo hivyo Chama atakwenda kumalizia katika eneo la winga namba 11. Hiko ndicho kikosi cha mnyama mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly.